Mambo
Niache nakwambia. Sitaki, sitaki, niache. Niache nakwambia. Sitaki, hebu nisikize nikwambie. Wewe mwanaume, sijui unanielewa. Mimi nimekuja kuchukua talaka yangu. Alafu nikwambie kitu. Wewe mwanaume gani? Jogoo apande mtungi mpaka umwagiwe maji. Wenzako wapi wanaojua kuhudumia na wanajua vigezo vyote? Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi hapa naondoka. Gifti huyo sio gifti wa mwanzo. Umeniburuza imetosha. Sijui umenielewa.
Siku zote mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama.
Oya mwanangu. Sasa mazingira ya shamba kwa yaani tangu asubuhi pakia abiria wawili.
Unajua nini Mo? Jua limewaka sana mwanangu. Kwa abiria muda mwingine si unajua. Subiri labda mida ya jioni hata abiria kwa wengi. Kama ipo ipo bado.
Sasa hivi unaona kama watu wenyewe kama hivi wanakaa mkundini kama hapo abiria wanakuwa asili.
Oa weka runde vipi? Huyu jamaa wako. Nini sasa?
Oa kile sio kile kidemu chako kile.
Nani? Chako. Oa oa. Alafu sio ukasema kile mchango. Mimi mwanangu ninapopona mwanao pale na heshima na upande na kusema si kidemu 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 mara kidogo mimi sitaki. Yule mama mtu.
Sema mwanangu, unajua wewe kama wewe unafeli. Na ndio ujue kama unafeli. Oa, sikiliza mwanangu, maisha kama jahazi, ukiyakosea tu unazama.
Ni wewe ndio ulozungumzia maneno?
Ndiyo, ndio mimi.
Unajua nini kuhusu mapenzi?
Najua vitu vingi sana vinavyohusu mapenzi, na wewe ndio mgonjwa wangu wa pili kwenye ugonjwa unaitwa mapenzi.
Kama mimi ni mwanafunzi wa pili, ni nani atakuwa wa kwanza?
Wa kwanza ni baba yangu.
Babu hizo na au tu. Umeelewa? Afu na mesali. Nimesha kwambia yule mama mtu na ndio hujui mimi napona vipi. Yaani yule ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo cha kufanya usikie. Kwa hizo na uzako na mesali sitaki nishauri kwa huyo mwanamke. Wewe nishauri mambo mengine mwanangu fresh. Umeelewa? Au unasemaje mwanangu?
Alili poa. Ah,
Sema nini? Oya, nipe funguo mwana. Nipe funguo ya gari.
yaani unaondoka tena kazini. Yaani unaacha kazi unaenda eti kumpata demu.
Mo, nipe funguo mwanangu, mchumba anasubiri babu. Oya, zamu yangu tapakia wewe au sio? Pamoja. Oya, mimi niingie geto mara moja.
Poa. Poa, ila angalia mwanangu utafeli.
Oya, tulia wewe. Oya mwamba.
Serious.
Mimi geto mara moja basi. Oya, oya.
Poa, utafeli mwanangu.
Oya wewe. Zamu yangu pakia hapo. Baba, wewe mtorocha.
Na kwa nini awe baba yako?
Kwa sasa umeshakuwa rafiki yangu, tukikutana siku nyingine tutaongea vizuri.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba. Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba. Sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba.
Pili. Pili.
Poa.
Unaenda wapi mpenzi wangu?
Nimetoka sokoni naelekea nyumbani, mama ameniagiza.
Bwana, Pili, mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu sawa, nyumbani utaenda. Naomba tupitie geto kidogo, nimekumisi sana mama. Alafu unajua wewe ndio mkombozi wangu juu ya njaa nilionayo. Kwa nakuomba mama. Yaani tupitie geto basi hapa hapo.
Sema utanichelewesha maana mama amenituma haraka.
Hapana Pili. Yaani kiukweli siwezi kuchelewesha kwa leo kwa sababu unajua umeelewa, unahitaji uwahi nyumbani ukapeleke mahitaji. Kwa hiyo mimi dakika 5, dakika 10 nitakuruhusu.
Aya, sawa.
Sawa. Nashukuru sana. Na si nikupe zawadi gani leo Pili? Nimekumisi mno, umeelewa? Mimi mbeba nini?
Nimetoka gengeni ndo kununua nyanya na vitunguu.
Mapenzi huanzaga vizuri sana, lakini mwisho wake huwa ndo mbaya, kwa sababu huyu ni mwanafunzi, wewe ni bodaboda. Kuna msemo unasema vichumba vya shule ndio sebule za jela.
Nabii mtoto huyo, nabii mtoto huyo.
Huyu mtu amejua nini
Hivi vitoto vingine vya mtaani bwana, hem tuondoke.
Wewe unajua sheria ya nchi yetu, kutembea na mwanafunzi ni miaka 30 jela.
Kuna stori ndefu ambayo inamhusu baba yangu. Je, unataka kujua stori ya baba yangu au unataka kumuona baba yangu ndio utapata stori?
Mimi na wewe tunavyoonekana, afu umevaa nguo za shule. Hii inakuwa cheche sasa.
Sema wewe jana si uliniambia mimi niko peke yangu. Sasa unataka nani akutatulie shida zako?
Mimi